Sana. Yaani wanaimba hata kuliko hao mademo wanaimbanga huko TZ na ni Mkenya. So just support what it's good. Na Kenya si poa, msisupport. Msisikize ngoma za ufala, eh?
Of course you've spoke about making the artist, umesema hawa wasanii ni wewe umetengeneza, na juzi tunaona ni kama ulikuwa na beef na Otile Brown. Of course you said in Kenya there is no international artist.
Imagine someone who is in Kenya speaking such nonsense. Imagine tu mtu ako na akili na amenona mpaka kichwa anaongea kitu kaa hiyo na national television ati Kenya hakuna international Mjinga huyo, hata mfai hata msikilize.
artist.
Yaani kama wewe ni fan wa Otile unafaa ujichukie kutoka sahii. Kwa sababu ya nini? Unajua sisi tunatoa wanariadha wangapi? Imagine leo Eliud Kipchoge aseme hakuna mwanariadha international kutoka Kenya. Hiyo si ni ufala? Si ni ukweli? Ama Kenya Airways iseme hakuna international airline kutoka Kenya. Hii ndege si ndio inafly mpaka New York?
Yeah.
Si ndio? Hii muziki yenye tunaimba hapa, wale wa Kenya wako US ndio wanatusikizanga, wanatusikizianga nje ya manyumba ya madhako. Eh? Huyu kijana ni mjinga, hatafai kuongea mbele. Hata mnafahamu mzime hizi mics. Una get? Juu hana any knowledge. The moment you leave this hapa, hebu soma hapa juu imeandikwa nini? Hapa imeandikwa nini hapa juu? Hii airport.
Msanii wa rais.
Wachana na hizi mabango. Hii airport inaitwa nini?
International. International Arrival.
Jomo Kenyatta.
International.
International, yeah.
Kwa hivyo hii ni Jomo Kenyatta local airport.
No.
Eh? Wewe ukitoka tu nje, ukishaingia tu ndege iingie tu hivyo. Imeenda nchi nyingine, hiyo ni international. Haijalishi kama umeenda Afrika ama umeenda Europe. Hizo ni nchi tu kama hizi. Zote ni za Mungu, ni mchanga iko huko, hakuna kitu ya maana, eh. Just because mtu labda hajaienda nchi zingine anaonanga ni kaa huko ni kunoma. Hakuna kitu open huko. Huko hakuna mtu anakulaga mtu mwingine mahali ingine. Wanadamu ni wale wale. Sasa utajipata, unaona wewe saizi ukitoka hapa uende nchi nyingine, unakuta hata mtu wa hiyo nchi anakuongelesha lugha hiyo nchi juu anadhani wewe ni wa hiyo nchi. Wanadamu ni globally, una get?
Yeah.
So ni ujinga tu ya watu wenye wako na so much poverty mentality in their brains mpaka ina blind msee kuona future. Una get? Yaani wewe umekuwa colonized kwa kichwa yako mpaka wewe hujawahi jikubali, unaona international ni noma, unataka kuji. Mimi naona mimi uongee hata Kimasai, si ndio? Mimi uongee Kikisii, juu siwezi toka roots zangu. Una get?
Yeah.
I am internationally made from Kenya. You get it?
Yeah.
So mimi ni msee mwenye nda represent hii dunia from hapa home. Una get? Sijalishi. Mimi si nimefanya ngoma na wasa Jamaica.
Yeah.
Nimewaleta mpaka hapa. Osha na mimi nikienda huko kwao. Mimi nawaita mock. So anafaa tafute do, kijana ni do ana. So anajaribu kutafuta tafutilia pale atasukuma hii album kake aone kama atapata tu chingling aende aunge unga. Unajua mahali ambayo enda mbali ni TZ ya kurekod. TZ South Africa hata nikulipiwa nilipiwa na best yangu. So na watu tushanaendanga tu Dubai kwa kuimbia kwa Wakenya kwa tuchomu. Awache aone vile atulie, nimuoneshe game. Una get? Mimi nitapiga show mpaka pale O2. Una get? Nitapiga show mpaka pale New York. Nitapiga show mpaka pale Ibiza. Una get? Atulie tu, mimi nakujaga polepole. Mimi imenichukua 10 years kufika pale nimekuwa sahii. Mimi hata kuna watu tulikuwa naishi nao in the same house wako believe na art yangu. Sasa naweza imagine the kind of pain they feel kuona msee mwenye alikuwa na dharau juu nilikuwa nanyamaza mahali nimefika. Una get? Time will tell. Time will Time will tell.
Tell.
Watulie. Si ulikuwa umeona umemaliza? Sisi ndo tunaanza. Imagine. Imagine hata mimi sijafanya ngoma hata more than one year na ndo nawachokesha hivi saa hii. Ndio nachokesha mpaka wa TZ kwao. Naenda Eugene wachokeshe huko kwao. Sasa niende hiyo Nigeria ndio niwaoneshe hata wasanii wao ni wadogo, niwachokeshe huko kwao. Una get? Nitoke huko niingie UK nichokeshe hao wasanii wa UK huko kwao. Una get? Eh, hiyo ni tango buga.
So Buga,
Hakuna mwingine kama hii dunia.
so Buga, umesema umeenda Tanzania umetetemesha dunia huko.
Yeah.
Hebu tuambie, kuna msanii Tanzania unaamini kuwa mko level the same ama wote wako chini yako?
Hamna, hamna, hamna. Angalia, enda fanya research. Hamna. Nimekwambia one bob hapa Tanzania ni ngapi?
20, 20 bob.
20 bob ama ni 17 point something. Sawa? So ukikuwa na 1M hapa unakuwa na pesa ngapi huko?
Kuna 17 M.
So kama ukikuwa na 10 million ni pesa ngapi? 200 plus million. Ndio almost 200 million ya kwao huko. Kwa unajua hiyo ndio unaweza fanya nini nayo huko kwao? Eh?
Vitu mingi sana.
Okay, nikufunza tena kitu kingine. Nataka leo nikupatia akili yenye hata wewe hujaifikiria labda. Unajua GDP ni nini?
Gross domestic product.
Ah, oh my God.
Sasa mzee, GDP ya Nairobi, eh? Unaona Nairobi tu hii. Pesa ina circulate tu hapa Nairobi, economy yetu ya Nairobi. Imagine Tanzania nchi mzima haiwezi fika. Hiyo nimewaambia leo siri yenye hamjaijua. Unaona pesa yenye tu iko Nairobi County. As in unaona Nairobi County. Ile pesa inatembea hapa. Enda tu chukua simu yako Google, eh? Ndio inatembea tu Nairobi County. Sio Machakos, usiweke Machakos na usiweke hizo sijui Kajiado na Thika na hiyo ni Kiambu County. Ndio ina circulate tu Nairobi peke yake. Ni mob kuliko yenye ina circulate Tanzania nchi yao yote. Alafu ucheze na Wakenya wewe. Mimi naweza nunua Tanzania wasanii wao wote wakishikanishwa kutoka Diamond mpaka ule mdogo mwenye anatokelewa. Wote niwalipe niwaambie ebuga.
So wote wako chini yako.
Hello. Hawawezi hata fika, hata nikilala miaka 10. Si mimi waambie hivyo kila siku mnadhani ni jokes. Mimi si wadanganyagi. Si tuko juu. Eh.
KRG, tuliona pale ni kama ulikuwa unataka kununua ploti karibu na
Kwa sababu na wife yangu anapenda maisha soft na watu wangu wanapenda kujibamba. So unaona July inakuwa time difficult sana kwao huku. So instead ya kuendanga Mombasa, si tuende huko tu Tanzania tukawachokeshe huko kabisa, au tuendelee kufanya mziki juu unajua mziki kwangu si competition, but lazima nikuwe number one in everything that I do. I have to be number one. Hakunanga option. Yani wewe ukijua tu mbali niko, hakujawahi kuwa, sijawahi kuwa number two in any field, sijawahi kuwa number two. Lazima by the time namalizana na hii muziki nitakuwa the biggest artist from Africa. Nawaambia hivyo na msikilize tu sahihi. Yeah man.
Buga.
Na Buga, tunaona kulikuwa kumepostiwa kwamba rate card ya wasanii wa Afrika mzima Kenya ilikuwanga Nyashinski tu alikuwa ametokea hapo wenye anacharge pesa mingi. Unakubaliana nayo ama?
Hiyo time Nyashinski alikuwa juu, lakini sasa naona mimi ndo na number one sahihi. Eh.
Okay, tukiangalia pale nyuma kidogo, ulikuwa umepost pale mrembo, ukamspoil pale mbaya sana.
Yeah.
Wakenya ukaambia Wakenya utawapatia sura baadaye, lakini hukufanya ile kitu Buga. Nini ilifanya hukufanya?
Sura siko hapo juu nimeipin.
Ah, mimi ndo sijaona.
Eh. Ya mama, unauliza sura ya official wife, my official wife.
Eh, official. Yes.
Yeah, iko hapo.
Ala.
Eh. Siko hapo. Nani amjui?
Mbona ulichukua muda kuweka?
Sasa si ni mambo yangu. Wewe unataka pia kuingilia private space yangu sasa. Utaniambia sasa mnipake mafuta sasa basi.
Sawa, KRG.
And apart from that, Buga, tuliona the moment you met Alikiba ndio ni the moment pia Harmonize alipata ku meet Diamond.